Alikuwa mtu mwema sana. Alikuwa ni mtu ambaye unaweza kujivunia. Alikuwa ni mtu ambaye unajua kabisa ni mtu ana vision, ni mtu ana mission, ni mtu anakusudia kujenga maisha ya leo na kesho katika kile ambacho mnakusudia kwa pamoja kukifanya. Kwa hiyo hili lililotokea linafanya kila mtu aseme la kwake, ni kweli. Hili lililotokea linasononesha, ni kweli. Hili lililotokea linaumiza, ni kweli. Nami naungana na wengine wote walioumia juu ya kilichotokea. Lakini nikimuelezea Alex ninayemjua, namuelezea kama mtu mwema kabisa, na hata sisi tumestushwa na hili ambalo limekuja kujitokeza, na pengine kwa nafasi yetu tunawapa pole wale wengine ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine juu ya tukio hili, familia marehemu Gift, lakini pia ndugu zetu wengine ambao walikuwa eneo la tukio waliopata mshtuko wa aina mbalimbali. Kunatokea mengi baada ya pale. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa maisha ya Alex yaliyotupa mpaka sasa tunapokuja kumwaga.
Na kwa sababu Alex kama nilivyosema mlikuwa mna ukaribu kidogo, je, ulishawahi kuona kwamba ana ukorofi wa namna moja au ni mtu wa hasira za papo kwa hapo, au labda watu kunake kwenye kikundi kikubwa kuna makwazano, labda kuna kitu ukimkwaza na react tofauti, hilo unaweza kuzungumzia?
Hapana, Alex ni msomi. Yaani Alex ni msomi ambaye katika mazingira yake huwa ni mtu anayeamini katika facts. Yaani Alex utashindana naye, utabishana naye kwenye facts. Akiona mnashindwana, anainua mikono, anakaa pembeni, lakini anaamini kwamba unapotaka kumweleza jambo liwe limejaa, liwe na sababu zinazoonekana katika mifumo sahihi ya kupokea habari fulani. Kwa hiyo ndicho ninachokifahamu kwamba alikuwa eti kidogo hapana. Lakini pia pengine nature ya jambo lenyewe lilivyotokea, mtu unaweza ukasema labda huyu mtu alikuwa namna hii au ile. Hapana, hakuwa hivyo. Kwangu mimi naweza nikatazama kama pombe kuwa sehemu ya kishawishi ambacho wengi tunashuhudia. Ukiwatazama watu wengi ambao wakifikia kiwango cha kusema anapitiliza ulevi, ile hali ya hekima inakuwa inapungua, inapotea. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya kila siku tunayaona na tunashuhudia migogoro, ugomvi kwenye mabaa kila kukicha, kurushiana chupa na nini. Ni vitu vinavyotokea tu, pengine kwa sababu wakati huu mwenzetu alikuwa na silaha ambayo ina makali zaidi, hayo yameonekana kuwa ni mazito zaidi kwenye jamii yetu.
Na pia Chiki, unajua penye tukio linapotokea kila mtu anasema lake, mwingine anasema hili, lakini ilivyoanza kusambaa ile video kwamba Alex anachukua mazoezi, anarusha ile silaha, anarusha rusha, watu wakahisi kwamba ndo alikuwa anajiandaa kwenda kwa ajili ya kufanya mauaji ya namna hiyo. Hilo unazungumzia?
Ni kawaida, si tuna tabia hiyo tu. Yaani tunaweza tukawa tunaunganisha dots ambazo hazistahili kuitwa dots. Hapana, yale ni mambo ya kitaalamu. Huwezi ukapewa silaha bila kufundishwa namna ya kuitumia silaha. Kwa hiyo kwanza alikuwa na wataalamu wanaohusika kabisa na ufundishaji, na eneo alilokuwa anafanyia mazoezi ni eneo rasmi la kitaalamu ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtu akianza kuongelea, hey, unaona alikuwa wako wengi, maelfu ya watu ambao wamemiliki silaha leo wanafundishwa zile. Yaani huwezi ukapewa tu silaha wakati wewe huna mafunzo yoyote, huna elimu yoyote, hujui namna gani ya kutumia silaha, wakati gani wa kutumia silaha, jinsi gani ya kusikiliza milio ya silaha, mivumo ya silaha, wakati gani unaweza ukaitumia silaha kwa ufasaha, wakati gani huwezi ukaitumia kwa ufasaha, ufanye nini wakati gani. Hayo hayawezi kuibuka tu kichwani, lazima iwepo elimu. Ndio yale maeneo ya wataalamu wanatoa elimu zao. Kwa hiyo ukianza kumjaji, je, unaona huko alikuwa anajiandaa? Mbona amemiliki hiyo silaha zaidi ya miezi 2 na hatujasikia hata siku moja kwamba amefanya hivi, amepiga risasi hapa au amemkosa kosa huyu. Yani hakujaibuka hizo cases za mara kwa mara kwamba kwa sababu tu amepata silaha basi alikuwa anamkusudia huyu au yule. Hatuna hiyo nani. Na hata ukiangalia simulizi iliyopo pale, mahusiano yake na marehemu Gift sio ya kusema ni watu walikuwa wanajuana au walikuwa wanakusudiana visa fulani. Unaona, hata watu waliokuwa pale huoni kama walikuwa na visa, alikuwa na visa nao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yale ni mafunzo tu ya kitaalamu, na mimi nipende kulipongeza jeshi letu la polisi kwa sababu halitoi tu hizo silaha hivi hivi, ila linampa mtu mafunzo. Kwa hiyo labda rai yangu ni kuona kwamba watu wanaopewa mafunzo wabakie kwenye nafasi ile ya mafunzo na wazingatie maeneo ambayo wanaagizwa kwamba silaha unaweza ukaonekana nayo eneo hili na hili na hili, au ukaenda nayo eneo hili na hili na hili, maeneo haya huruhusiwi kuenda nayo. Mimi nadhani hapo ndio watu waangalie, na pengine na mimi ningependa labda, sio kwa nia mbaya, lakini kwa nia njema, jeshi letu la polisi sasa na imani kwa namna moja ama nyingine limeona Matukio ya namna hii au yamekuwa yanatokea na wanajua namna ya kudhibiti, basi waangalie namna bora ya kuweza kuyakabili aina hii ya matukio.
Na kwa kuhusiana na hilo ambalo unasema Chiki, ambalo watu wameona kutokana na keki lakini nani alivyokuwa anarusha silaha, lakini bado watu wakaenda mbele zaidi wakachukua keki ya birthday kwamba alichora bastola.
Jamani, kuna vitu vingi. Kila mtu ana hulka na mapenzi ya kitu fulani. Mtu mwingine anapenda majumba, atapiga picha kwenye majumba. Mtu mwingine anapenda mafokolifti, atapiga picha kwenye mafokolifti, au atataka watu waone keki yake ilikuwa na fokolifti. Kwa hiyo ni hulka tu ya binadamu yoyote. Yaani huwezi ukasema kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Unaona, na huwezi ukaitafuta historia yake ukaona kwamba eti muda wote yeye alikuwa anahangaikaga huko nyuma, ameishi Moshi, amekulia Moshi, tungeshasikia amejiunga polisi, unaona chuo kiko pale pale, tungeshasikia yani kama ilikuwa ni hulka yake kuwa na mambo ya masilaha silaha. Kwa hiyo ni kitu tu yani unachoweza kusema, kama unavyoweza kumuona mtu mwingine yoyote ameweka picha nani kwenye keki yake picha ya chui, mwingine kaweka picha ya mpira, kila mtu ana kile ambacho ana feel kukiweka kwenye keki.
Na mara ya mwisho labda ikaribia mauti ya Alex, mlishawahi kuongea naye chochote, mlizungumza naye chochote?
Hapana, hapana. Mara ya mwisho tulikuwa tunawasiliana tu kwa njia ya grupu letu la uongozi, na alikuwa ametoa mchango wake. Kuna kiongozi wetu mwingine wa Shinyanga anaumwa, kwa hiyo naye alikuwa ametoa mchango wake kusupport kumponya mwenzetu.
Kwa hiyo basi baadhi ya wasanii ambao wako hapa na nafikiri wasanii ambao mbalimbali labda wako Moshi wote wataungana kwenye msiba wa Alex.
Yes. Sisi tuko mkoa wa Moshi, wa Kilimanjaro na Arusha, tunao viongozi ambao watatuwakilisha. Tuna uwakilishi mkubwa sana. Yes.
Na kama Global, familia ya Global Publishers, Global TV, tunawapa pole sana na tunaomba kama mnaelekea Moshi mkoani Kilimanjaro mfike salama na mweze kupumzisha mwenzenu salama.
Amina, tunashukuru.
Shukrani.
Amina.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama mmeweza kumsikia mwenyekiti wa chama cha uigizaji Tanzania Chiki Mchoma ameweza kuelezea yale machache yanayojuana kuhusiana na Alex. Sisi Global TV bado tupo tunakuletea matukio mbalimbali kuhusiana na vifo hivi vya wapenda wetu Alex pamoja na Gift. Uko na mimi Melda Mtema nyuma kamera, niko na Esther Msofe. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.